Msichana, tutakosana na wewe. Unataka tukimbizane, si ndio? Ah, unataka tukimbizane. Mbona unatoroka kama bag sio yako?
Si yangu, ibaki ni
Ah, mbona unatoroka kama bag sio yako?
Huyu mtoto si wangu. Unajua huyu mtoto ni mdogo, anaweza ita kila mtu mama.
Chukua mtoto before nikutandike.
Maybe ameona mimi na kama mamake.
Mbona hajafuata huyo?
Maybe anaona mimi nafanana na mamake. Huyu mtoto si wangu. Unaona hata kama tunafanana.
Aya, ni mtoto mgani umekuwa unatafuta hapo ukisema mtoto wangu? Mtoto ni wa Sikiza, nitakupiga.
Mtoto si wangu. Kama unamtaka umchukue, si ndio huyu mtoto?
Mimi nitakutandika.
Si umchukue.
Mtoto ni wa nani?
Mimi ni mtu wa shule, nitatoa wapi mtoto?
Sikiza, mtoto ni wa nani wewe?
Ah, kama unamtaka mchukue. Ah. Hata unaweza mlea.
We, nani? Chukua huyo mtoto.
Maybe hata mtoto ni wako ukakuja uniekelee. Mtoto si wangu.
Ni nani wewe?
Huyu ni bwanangu.
Acha tena bwana yako. Wacha ujinga.
Huyu ni bwanangu. Eh, guy.
Ni bwana yako?
Ama baba yako, huyu ni baba yako.
Sasa nini mama hukuniambia? Mi sijui.
Huyu ni baba. Oh, mimi nilikosea nani?
Sasa mi nitajua aje mama?
Nilikosea nani, Emma?
Makosa ni yako mama, 'cause you didn't tell me.
Emma, nilikosea nani?
Mi sikujua ni babangu.
Baba yako. Na mbona uliniekelea?
Mi sikujua ni babangu juu sikuwa na otherwise.
So baba yako alikwambia uniekelee, si ndio?
Zii.
Hey.
Hey. Na unaendelea kuongea, unaongea aje sasa?
Imagine.
Baba yako unataka kukaaje?
So mimi mama unanileta hii mtoto bag.
Utakaje? Hii ni laana. Hii ni laana uko nao, umeniletea laana.
Mbona wewe hukunionyesha babangu? Mbona hukunionyeshanga babangu?
Unaniletea laana kwa nini? Mbona unaenda na wazee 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 wazee?
Mbona hukuni
Hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE TV. We say thank you and we appreciate manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi na zaidi na zaidi. Tumekuja tunafanya vile tunafanyanga. Ukiona nafurahia kidogo na cheza cheza kidogo, lazima hapa tunapata mtu. Aidha tupate huyu mtu ama tupate huyu mtu ama tupate mtu mwingine. Kito Smart KE TV, timu TV ya udaku, TV ya mafunzo, TV ya entertainment, TV ya empowering, na ukiboeka unakuja hapa, and if you are new here, consider like, comment, share and subscribe so that we be recommended. Manze, Mr. Otis, unaitwa nani? Collins.
Collins.
Collins nani?
Collins Otieno.
Collins Otieno Otis, eh? Shika simu yako. Madam nani na madam umesema ndo bwanako sasa. Wewe unasema ndo bwanako.
Bwanangu ama baby daddy?
Baby daddy. Huyu ndo alikunini?
Mbona unachoma?
Huyu jamaa nilisikia akikuuliza, kuna jamaa alikuuliza juzi akakuuliza, bro weka password. Mama shika hizi. Weka password. Weka password yako haraka haraka kwanza. Nilisikia mtu akikuuliza juzi, uko na miaka ngapi? Ukamwambia 17. Akakuuliza wewe ni vajo sasa, ukamwambia eh. Akakuuliza huyu tunyonyo hatujai nyonyo. Ulimjibu aje? Nilisikia ukitaka ukasirike. Pea mamako simu. Mama, hizi simu shika, pea, weka pia kwa hii, shika. Make sure hazijajilock. Mtu ukitaka isijilock, mtu anafanyanga hivi. Unaweka kitu hapa kanacheza kidogo hapo na unateremsha sauti hivi. Usijaribu kucheza kwa kakatuni, kakae hapo hivyo. Hata pia hii unaweka kitu kadogo hivi. Ya, na inakaa hivyo. Haitajilock, itashinda hivyo. Weka yako password. Wacha niongee na huyu ndugu yangu kidogo hapa kidogo. Kuja tusimama hapa nani. Sitaki pesa ikukuse.
Mama mbili. Umekuwa sonko.
Umenisikia?
Ndio, ndio nakusikia.
Ah, mi ni tajiri.
Nataka tu niambie ukweli.
Wewe ni tajiri, but mimi na
Mm.
Nataka tu niambie ukweli bro.
struggle.
Hii kitu inakukusa ama haikukusi?
Lakini mama, si unaelewa tu. Lakini simama hata unaelewa.
Sitaki kukua bro.
Si nikwambia hii simu ni ya beshte yangu, hii simu si yangu.
Ati sijui nini nakupembeleza bro, sijui nini. Niambie ukweli. Hii kitu ni yako ama sio yako?
Hizi simu ni za beshte yangu. Hii ya ni ya ule beshte yangu, hii ni ya mwenye nilikuwa
Niambie tu.
Hii kitu kusema kweli si yangu.
nalala kwake.
Mtoto sio wako?
Sasa vile nilichukua mimi ninge
Bro, nikiingia kwa hii simu pata ukweli nani?
na uliniambia nisikufuate, oh,
Ndio, najua hiyo ni
Tunajua mbivu na mbichi leo.
nisikunini.
Sema ukweli.
Ndio.
Okay, no problem.
Huu mtoto si wangu.
Mtoto sio wako.
I have no problem with it.
Eh.
So you are free.
Yeah.
I am free. Huyu mtoto si wangu.
Sawa.
So mimi ni sanitize hii simu.
Eh.
Kiburi ndio tu umeingiza.
Ni sanitize hii simu.
No problem.
Yeah.
Kabisa.
Ndio.
Si kiburi, unajua tu mi.
Nikisoma hapa message hakuna kitu nakukuta.
Hakuna kitu itanikuta.
Kiburi tu.
Like hata nimeshinda tu maadhi, hata nashinda wewe unakaaje.
Unajua bro, mimi napenda ukweli. Mimi ukiwa mkweli I will stand with you.
Yaani hata nimeshinda nimekuomba msamaha.
Hata kama mtoto ni wako, uniambie tu mtoto ni wangu
You don't want to forgive
Unadhania
bro, nilikuwa
me.
mkusamehe hivi?
nakana sababu mimi ni mwanafunzi, labda nilifikiria mambo haitaenda vizuri, nimeplan kuwa surgeon, lakini nilifeel mambo haitaenda poa.
Lakini saa badala ya kukosa hizi drama zote, tungesikizana tu.
Tuende tu hapa niambie mama, kijana amekubali na tumrelease tu aende, muende mkae chini muongee kama familia.
Utajua ukweli. Tutasikizana after ukweli umejulikana.
Sawa.
Iko sawa?
Ndio.
Sasa mtoto ni wako?
Ah, mtoto nao si wangu.
Sio wako.
But hata wewe uache kuwa hivyo.
Umai kula huyu msichana?
Hapana.
Nikuwe nini?
Hujai mkula?
Hapana.
Si ukuwe tu hata msoft.
Yeye ndiye anakukatia?
Ndio.
Sawa basi turudi.
Nikuwe msafi nikalie.
Sasa nakukalia aje?
Turudi. Okay, so tulikuwa tuendelee hapa. Nimeongea na mzee akaniambia yeye hana chochote na bro okay, nikamejilock tena tuunlockie kidogo. Hiyo ndo una sawa nimeona sasa. Sasa hapa hivi madam. Kuja hivi mama. Kuja hivi. Nataka tu nini na wewe hapa. Achie mic. Nani uko na mic? Wewe uko nayo?
Wachie hii mic hapa na msipige kelele. Kama ni kunyamaza mnyamaze, nataka kuongea na mama kitu hapa. Simameni hapa, nataka mnipe space. Songa hapa, msimame hapa. Songa kidogo wewe. Songa kidogo, songa songa songa. Nataka kusimama hapa na mama kidogo. Mama kuja hapa. Nataka tuongee kidogo. Hii simu ni ya kijana. Mimi nataka tutusome tukiwa na wewe hapa. Kwa hii simu nimeona jamaa ameongea ongea. We, uko na namba ya huyu msichana? Umemsave nani?
Ni tu Emma.
Emma.
Ndio.
Mostly yeye mnaongeanga na yeye nini?
Naongeanga tu, yeye ndiye ananisumbuanga sana sana.
Yeye ndiye anakusumbua.
Ndio.
Mama, nataka tusome kidogo hapa.
Msichana wangu.
Emma. Ndio hii, si ndio? Kunifahamu kama hii namba ya msichana wako.
Mm, hiyo.
Ni hiyo. Nataka tuone wameongea nini. Amemuuliza tutapatana Sunday. Msichana wako ndiye anamuuliza tutapatana Sunday.
Dunia imegeuka.
Anamuuliza tutapatana Sunday, jamaa akamwambia hapana. Sunday yafaa niende nione mpira. Mimi napenda Man U sana na sitakosa kwenda kuona mpira. Msichana wako akamuuliza, lakini sasa ukifanya hivyo unataka ikuaje? Unajua mimi nakupenda Collo. Collo, mimi nikikuona roho yangu inatetemekanga tu sababu mimi na feels like nikiwa na wewe niko safe. Collo akamwambia but si mambo tutaongea after shule sababu unajua leo ni Friday, kesho ndo tunakuja half a day shule, situongee next time sababu mimi sahii nimefocus. Unajua mimi niko mbele yako na tuko na kati mbele yetu. Msichana akamwambia najua hivyo but kidogo tutaka confirm kitu. Aya, akamwambia najua hivyo but sa unataka kusema mtu hananga feelings za kupenda. Hata kama iko hivyo, pia mimi niko na feelings za kupenda na mimi ni binadamu. Collo, sikubali tukue na wewe at least. Collo akamwambia nitakuwa na wewe aje na already wewe nakuonanga uko na mtoto, uko na mtoto. Msichana wake akamwambia kuwa na mtoto ni baraka Collo. Unaonaje venye katoto kangu ni kazuri, nikikuzalia katoto kingine kama hako, si pia utasikia vizuri?
Hehe.
So it means msichana wako ndiye anataka Collo.
What?
Scroll kidogo. Haya, amemuuliza je, Sunday tutaweza enda church na wewe? Collo akamwambia mimi sitaenda church. Haya, mbona wewe huwezi enda peke yako? Akamwambia nataka kwenda na wewe sababu najisikia tu kutembea na wewe. Collo akamwambia okay, by the way nikuulize, uko na ile set book yenye ilifaa unisaidie kwa sababu nilikuwa nimekuomba set book. Akamwambia set book niko nayo, labda ukujie jioni, saa hizi yuko na madhaa ametoka, so kujia hiyo set book jioni, labda nitakupea jioni.
Okay. So hii ya kukuja jioni ni ile siku nilikuja nikampata akitoka kwangu.
Sasa sielewi, labda ile ya kukuja jioni ndo labda ni ile day ulimpata akiwa kwako.
Nilipata akitoka na kitabu.
Aha.
Lakini Emma unasikia tukimuuliza hapa anasema aje?
Anasema aje?
Alikuwa amekuja kuona mtoto. Kwa message umeona aje? Anataka kumzalia. Sasa wewe unaona hii ina add. Ina add kweli?
Haiwezi I add up. So mtoto wako ndio anataka umse. Unasikiza?
Yeye ndiye anakatiana.
Yeah. Akamwambia labda ukujie jioni, saa hizi mama hayuko na mimi nimetoka kidogo. Akamwambia labda jioni nitakwambia, lakini mbona unapenda kuniambia nikuje jioni? Collo ndo amemuuliza. Akamwambia Collo, sasa leo ukuje tupige maraundi na wewe, hata naweza kubaia mtura. Collo akamwambia mimi sikulangi mtura. Mtura ni ya watu hawajielewi. Do you know that I want to be a big doctor in this earth? Huyo akamwambia by that I pray for you, labda ukiwa doctor tutakaa life poa. Msichana wako ndo amemwambia?
Amemwambia.
Amemwambia hivyo. So as a parent, wewe mwenyewe umesikia. Tunaweza blame Collo ama labda msichana akuja atuonyeshe, umuite akuja atuonyeshe zile text anachatingi na Collo, anachatingi aje. But before umuite as a parent, wewe unaona aje?
Naona msichana wangu ndiye anafuata Collo. Collo hapa hakuna mahali anampea chance. Hata anajaribu kumvuta kwangu.
Mpaka anamwambia siwe uko na mtoto. Huyo amemwambia kuwa na mtoto ni baraka. Hata naweza kuzalia kingine ka brown kama hapo.
Ni baraka.
So whom to blame? Collo ama mtoto wako?
Msichana wangu anaonekana ni mang'aa.
Niambie.
Yeye anakatia wanaume. Yeye ndiye ako in love.
Haya, muite umuulize basi. Leta tu muite tu.
Emma, kuja. Hizi message naona hapa. Wewe ndio unakatia Collo.
Namkatia nani?
Si ndio hizi message hapa tumesoma zote.
Saa surely madhi, hata ukiangalia huyo boy nakaa kumkatia.
Mpaka kumuita, unamuita kwangu. Hata uko willing kuzaa mtoto mwingine Emma kwangu. Unataka kuzalia tena mtoto mwingine wa pili kwangu Emma.
Sisi yuko ready kuzaa.
Si message iko hapa inaonyesha Emma.
Not yet.
Message nimesoma hapa, nikuonyeshe. Message yenye mpaka unamwambia akuje jioni.
Maybe wameedit.
Nani wameedit?
Na yeye.
Wameedit aje?
Maybe wameedit.
Na namba ni yako.
Maybe hiyo ni but Collo ndo baba mtoto.
Inaeditiwa. Na unamwambia utamzalia mwingine. Kwa hivyo bado wewe unazaa.
Sasa mimi nazaa mtoto mwingine na hata huyu mwingine nimeshindwa kulea.
Na si ndivyo unamwambia, si hapa umemwambia hivyo utamzalia. Sasa wewe kazi yako tu ni kuruka.
Sasa
Kuna kitu utawahi kuwa clear nayo. Wewe tu unataka kushinda tu kiruka mambo, kuruka kuruka kuruka. Kuruka tu. Si uongee ukweli tujue mambo. Nitakusamehea na uongo yako.
sio ni ukweli.
Nitakusamehea.
Hiyo ni ukweli.
Ukweli gani na message hapa venye tunaonyeshana hapa hivi venye vile tunamkatia mako ukimwambia kuja kwa ameedit aje na ni kweli nilimpata kwangu hiyo siku. Sio siku nilimpata kwangu. Ulimuita ama hukumuita?
Alikuwa amekuja kuona mtoto. Alikuwa amekuja kuona mtoto.
Alikuwa amekuja kuona mtoto mwenye atazaliwa mwingine. Mna plan kupata kaboi.
Mgani mwingine? Mimi siko ready kuzaa, mama.
Sasa mpate kaboi.
Mimi siko ready kuzaa.
Hauko ready lakini wewe ndio una seduce wanaume huko.
Sana mseducer.
So wewe ndio mpaka unamkatia. Anakwambia yeye anataka in future.
Chana mambo, achana na hiyo maneno.
Wewe hata hutaki kuwa na future. Yeye anakuonyesha future yake lakini wewe kwako haikuload kwa kichwa. Wewe hauna future, wewe ulifika. Ha?
Sasa nilifika wapi mama?
Ulifika, nime struggle nikusaidie mahali utafika. Huyu boy child ataenda. Wewe utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Nimejaribu kukuchukua tu vizuri kama mtoto tu, nikulelea mtoto na wewe usome. Hutaki. Umeniambia shule imekushinda, si ndio?
Eh, mimi sitaki kusoma.
Si umeniambia imekushinda?
Eh, sitaki kusoma, eh.
Hutaki kusoma. Na pesa zenye nimelipa huko zifanye nini?
Si mama ulinifukuza, sasa nitadu. Mimi siwezi soma na ulishanifukuza.
Pesa zenye ziko shule nimechukua pesa.
Kwani nitakuwa nashindanga, kwani nitashindanga throughout nashinda kwa mabeshte wangu nikienda shule, hata mimi nimechoka hata.
Si kuna school fees bado. Au mabeste wako wako shule ama wamemaliza?
Amemaliza.
Wewe unatembea na watu wamemaliza shule, wewe ni mtu mwenye uko shule bado ukae tu chini focus na maisha yako. Au watu wako nini, wako well kept.
Sasa kama si hao watu, hiyo time ulinifukuza ningekuwa wapi? Kuongea tu ukweli.
Sio ndio wewe, si wewe ndio ulionyesha kiburi.
Kuongea tu ukweli.
Hata wakati sijakufukuza bado unakuanga unaendanga kwao.
Mam juu ulinifukuza, unaona hata wao mabeshte tu waliniokolea tu juu. Sasa unaona mi ningelala wapi? Ningeenda kukaa kwa street, nikae chokola mimi.
Na zile wakati unalalanga, si unalalanga nje.
Zii, sijailala nje.
Eh. Si hao marafiki wako ndio wanakuharibu akili.
Hakuna rafiki ananiharibu.
Hao walimaliza yao, walisoma wakamaliza.
Mama, acha nikwambie kitu moja. Hakuna vile mtu atakuja kuharibu akili yangu. Hakuna mtu ako kwa kichwa yangu, mi ndo najua. Na najua kenye nafanya.
Na mbona unakubali kuenda na watu wenye si size yako, si rika yako?
Sisi hao ndo wananibaba by the way, mi nitatembeaje na student?
Si wewe ni student, mbona ujiweke kiatu ya nini?
Hao hatuwezi saidiana.
Au siku yenye utajipata kwa shida ujipate hapo uko na ID, unaweza jitoa.
Zii.
Na wewe wenye unatembea na wao ni watu wamefikisha miaka ya ID.
But at least wananisaidia, wananiambia vile huko nje kuko.
Au ni watu wanajua life ya huku nje. Eh? Ukitaka kujua venye huku nje kuko, maisha yenye unakaa kwani wewe uko wapi?
At least wananimotivate.
Uko ndani? Si huku nje bado uko huku unaona?
Zii, mi sijui, unajua mi some most of the time nakwanga class, so sionangi.
Maisha yenye napitia si unaona?
Wao wananiambia vile huku nje kuko, like vitu kama hizo.
Huku nje maisha ni ngumu by the way. Wasikudanganye. Na kama wanaona ni soft, wao kuna venye wanafanya. Either wanauza vitu illegal ama kuna kitu wanafanya wash wash. Eh? Huko kwenye unakaa na wao life yao iko aje? Ni kuzuri kuliko kwetu.
Iko fiti. Imagine iko fiti. Hakuna mtu anakusumbua, hakuna like uko tu fiti.
Kuliko kwangu. Na mbona una beg urudi kwangu kama wako fiti?
Uko tu fiti. Ni vile tu. Yaani mi si uko comfortable. That's why mi nilikuwa nakubeg nirudi.
Uko comfortable na nini na kwenye wako?
Yeah, mi si uko sawa.
Na si unasema wao wanataka kufunza life. Si ulishindwa kusoma life na mimi? Maisha yenye nakulea nayo si life.
Mama hata wewe, lakini hata wewe si unaona vile unaniekanga tu. Saa zingine unanisomea, mara zingine umeniletea ma stress zako.
Unataka nikuweke aje? Si nakuweka kulingana na uwezo wangu. Ha? Uwezo wangu nang'ang'ana.
Ni sikatai unang'ang'ana.
Mahali nimekufikisha kutoka ukiwa mdogo mpaka mahali umefika.
Okay, sikatai umeng'ang'ana, lakini pia wewe kuna vitu zingine like hazi make sense.
Sijang'ang'ana. Sijang'ang'ana Emma. Sijang'ang'ana. Mambo yenye nafanya sijang'ang'ana. Unataka kuona life, unataka kuona building, nisimamisha building kama hizi ndio uone nimekuweka life poa.
Umemalizana? Umemalizana?
Amekana. Amesema ni edit.
Nani ameedit?
Ati imeeditiwa si yeye.
Ni sawa, tumeedit. Tumeedit, anasema tumeedit. Haya.
Amesema imeeditiwa si yeye alisema.
Collins. Jambo bro. Mambo inaendelea ikiwa venye iko. Pick your call. Pick your phone.
Ndio.
Simu gani unatumianga sana? Collins, how are you?
I'm fine.
Tulia hapo. I think zote ziko unlocked. Ndio.
It's unlocked.
Kuja. Kuna mic? Tulia hapo.
Umesave Collo aje?
Jina yake tu.
Jina yake?
Yeah.
Mama, shika hii simu kwanza kidogo tu. Sasa niko tu kwenye kidogo tunakupigia, niko kwa kamera, kamera hata inaniona nikiongea kidogo tu na call. Sasa mama, umesema utume mzee Collo? Jina yake?
Eh.
Mama, nataka tusome kuna vitu hapa. Kwa Collo sioni kama kuna kitu. Si ni same same messages tu zenye tumesoma.
The same same.
Sunday, sijui nini, ni hizo tu same same, si ndio?
Na kitu tofauti.
Sioni message nyingine tofauti, si ndio? Okay, sawa. So turudi the other side. Tuko hapa. Kuna mtu ako hapa amemuuliza hivi, anaitwa Emmanuel. Emmanuel ni nyingine, ni nyingine. Kuna mtu ako hapa, si Emmanuel. Kuna mtu ako hapa unsaved number na iko na dot tu. Yaani nina amesave number bila jina na iko na dot. Amemuuliza unanichukulia nyumba lini? Shika hivi. Amemuuliza unanichukulia nyumba lini? Akamwambia ndo nafikiria, but mbona unapenda kunisumbua? Akamwambia mbona nakupigia simu kila wakati haushiki na mimi hapa nateswa kila siku na mtoto. Akamuuliza unateswa aje na mtoto? Mama anashinda akinipika kila siku, anasema mtoto aprovidiwi. I think this is the father of the kid.
Uko sure si namba ya Collo amesave na nini na dots?
Si, Collo imekuwa huko.
Sio hiyo?
Mama anashinda akinipigia kelele kila siku sababu ya mtoto, lakini wewe ushughuliki. Unataka mimi nifanye aje? Mama anasema chakula mara nini, ama niache shule ndo ujue napenda huyu mtoto. Na mtu mwenye anachat na yeye ni mtu mkubwa kumliko.
Mtu mkubwa.
Mjamaa mkubwa hivi.
Hebu nione.
Hata si mwanafunzi. Hata si mwanafunzi. Unaona hiyo DP? Si ni WhatsApp? Unaona DP? Mzee anadina wa baba. Ni wa baba sema. Ni wa baba. Eh? Ni nani wewe?
Huyu ni bwanangu.
Anachat na bwanako? Wacha ujinga.
Eh, guy.
Ni bwana yako?
Bwana yangu.
Anajina bwanako?
Ni baba yake.
Baba yake?
Baba yake mzazi.
Wewe wacha uongo.
Huyu ni baba yake.
Ni baba yake?
Ni baba yake. Siko nini? Eh?
Ni babake?
Baba yake.
So baba yake ndiye amemzalisha.
Sasa hii mambo imenishangaza.
Babake ako wapi?
Tuliachana hata sijui mahali yako.
Ati unataka nifanye aje wakati mama ananipigia kelele kuhusu mtoto? Unataka niache shule ndio ujue napenda huyu mtoto? Tafadhali nifanyie venye inawezekana niweze kulea huyo mtoto. Akamwambia na mamako ako wapi? Mamako ako wapi? Akamwambia mama ameenda kibarua na sijui anarudi saa ngapi. Okay, ndakutumia 250 hapo umnunulie maziwa, lakini by weekend ndakutumia 5,000. Akamwambia but mimi nimechoka, nichukulie nyumba nikae peke yangu. Akamwambia hilo swala la nyumba nilishakuwa nakwambia nitakuchukulia nyumba, lakini mimi nilikuwa nataka umalize shule kwanza. Msichana wake akamwambia mimi sioni nikimaliza shule saa hizi kwa sababu nisha fade, nisha give up. Hata ule mtu mwenye nili expect kuwekelea mimba ni yake ni Collo, hataki tuonane. Sasa alikuwa anaekelea Collo.
Mtoto wa shule.
Umesikiza? Hata Collo mwenye alifaa niekelee hataki tuonane, ameruka kila kitu. Mimi sina option nyingine, labda mama ajue tu hii story na ishe hivyo. Mimi sijui kutakuwa aje, sababu mama akijua nimepewa mimba na mtu mkubwa itakuwa tatizo. Hebu ita mtoto wako tu umuulize sasa kama babake ndiye anaye.
Emma. Emma, kuja.
Wewe ni babake.
Baba yake.
Muulize. Hebu shika.
Emma. Hapa kuna namba umesave lakini hujaweka jina, iko na tu nini? Kuna namba umesave hivyo? Yenye hujaweka jina imeweka tu dot dot hivi.
Eh.
Na unamwambia akurentie nyumba, umechoka kukaa kwangu. Ni nani?
Ni msetu.
Huyo ndio baby daddy?
Sawa.
Ah, usikuwe somehow. Niambie ukweli. Huyo ndio baby daddy?
Zi.
Si anakubali.
Kwani umeona nini hapo?
Si anakubali.
Nimekubali.
Emma amekubali. Kila kitu anakubali. Haruki kama Collo. Huyu ndio baby daddy, si ndio?
Tuongee ukweli.
Yeah, huyo ndo baba.
Hey, Mungu wangu. Hey, hey, Emma.
Mbona unasema kwani ni mbaya?
Umeniua.
Kwani ni baya?
Hey, hey, hey. Emma. Emma, baba yako. Huyu ni baba yako.
Sasa mimi mama hukuniambia, mi sijui.
Huyu ni baba. Oh, God. Mimi nilikosea nani?
Sasa mi nitajuaje mama?
Nilikosea nani, Emma?
Makosa ni yako mama, 'cause you didn't tell me.
Emma, nilikosea nani? Mbona una move na watu old kukuli? Mbona si nimeishi kukuuliza?
Sasa mi mama sikatai, lakini sasa makosa ni yangu.
Si nimeishi Oh God.
Mama sio hukuniambianga ni mzae wangu.
Oh, Mungu, mimi nitaangalia wapi baba yako? Sasa huyu ni sister yako ama ni mjukuu ama ni nani? Wewe ni co-wife. Wewe ni co-wife wangu.
Sasa mama makosa ni yangu ama ni yako?
Hey, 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 hey.
Mama sio ndo hukunishow hata.
Mungu Baba. Mungu niosaikai.
Sasa hizi ni drama.
Sasa hii ni mambo gani Mungu umenipatia sasa? Nini aibu gani? Mimi nitaangalia wapi Emma?
Aibu gani mam, na wewe ndo mwenye makosa, you didn't tell me.
Hey. Kai. Baba yako.
Mlimiti aje mama?
Haukuniambia.
Mlimit wapi?
Umeconfirm vizuri ni babake?
Ni baba yake, ni baba yake, hii picha si ni yake. Hata hii hood amevaa, hii hood ni mimi nilikuwa nimebaianga wakati tulikuwa kimoja hivi.
We, huyu mtu ako kwa hii picha. Hebu nikuulize. Huyu ni huyu ndo baba mtoto.
Eh, huyo ndo baba mtoto.
Mbona unaekelea Collo? Mbona? Collo, tusonge hapa. Collo kuja hapa.
Dunia simama nishuke sasa. Dunia isimame. Dunia isimame sasa. Huyu ni mjukuu ama ni sister yako? Ama ni wewe ndio co-wife sasa?
Hii kesi haikuhusu.
Hey.
Sawa. Hii kesi haikuhusu. Muulize maswali, mbona alikuwa anakuwekelea? Amezaa na babake.
Hey.
People baba yako aje.
Simama hapo Collo, ndo kamera ikuone ndugu yangu.
Aibika aje.
Kwani kuna makosa?
Eti kuna makosa sikia.
Kuna makosa.
Amezaa na babake.
Mi sikujua ni babangu.
Baba yako. Na mbona uliniekelea?
Mi sikujua ni babangu juu sikuwa na otherwise.
So baba yako alikwambia uniekelee, si ndio?
Zii.
Hey.
Hey. Hey.
Imagine hata vitu mmeniitia hapa ni za ufala sana. Baba yako.
Hey. Mimi aki umeniua.
Your father. Your father. Unataka niache kusoma eti juu baba yako amekutia mimba, si ndio?
Guy.
We, msichana wa watu, baba yako.
Kwani kuna shida? Kwani ni baba?
Eti kuna
Na unaendelea kuongea. Unaongea aje sasa? Baba yako unataka
So mimi mama
baba yako
kukaaje? Utakaje? Hii ni
unaninini kwa hii kidogo.
your father.
laana. Hii ni laana uko nao, umeniletea laana.
Mbona hukunionyesha babangu? Mbona hukunionyeshanga babangu?
Unaniletea laana kwa nini? Mbona unaenda na wazee wazee wazee?
Mbona hukunionyeshanga babangu?
Mbona wewe
Mami, makosa
Yaani
nilikuuliza baby daddy ni nani?
ni wewe.
Niliweza kukuuliza kutoka lini?
Mi nakulaumu wewe.
Unajua ungeniambia kutoka solution tungetafuta hiyo wakati.
Ungenionyeshanga ni hata singeizaa na yeye, hata ningejua ningetoanga yeye.
Eh? Lazima ungezaa.
of all people Collo
Ulikuwa unazaa
Eh, mbona nitoe, mbona
uende wazae.
umefika age ya kuzaa.
niue?
Uko na age ya kwenda. Wewe Emma, ewe Emma, Emma. Sitaki nikuzabe makofi saa hii.
Makosa ni yako mama, 'cause mi mama hukuniambianga huyu ndio babako. Sasa makosa ni yangu, mi sijui.
Sasa ulikuwa unataka nini nikwambia wewe mbona nikuuliza kutoka mwanzo?
Mi sikuwa namjua ni babangu. Mi sikujua ni maybe anajua mi ni mtoto wake, but mi sijui kama ni babangu.
Mbona nilikuwa zikiwa mwanzo? Sasa mlipatana wapi first of all?
Maybe wewe unajua na mkuwa na yeye. Ile ndio ulinifukuzanga.
Mlipatana wapi? Wewe uko na huyu mtu ni old. Umeanza kwenda na wababas.
Na vile sikuwa na otherwise juu sasa tushakosana na wewe ningefanya nini? Na sikuwa na mahali pa kukaa.
Hey.
Ndo akani host.
Mimi nitafanya nini? Nitafanya nini Collo?
Yeye ndo alini host. So ningefanya nini?
Yaani mami,
Unaekelea huyu kijana sasa hata ananibeba aje?
Na ulikuwa ushanifukuza ningefanya.
Huyu kijana anilibeba aje?
Kubebwa si vibaya.
Ananibeba aje?
eti kubebwa si vibaya.
Yeah.
Of all people your father.
Unajua msichana amekuwa na kiburi.
Sasa makosa si yangu, kitu uelewi, kitu amuelewi ni ati mi sijui huyo ni mzai wa mi.
Lakini ulianza aje kutembea na wa baba?
Mwe baba wa nini? Hata ingekuwa ni kijana ningeeleza.
Bora pesa, bora pesa.
Pesa gani?
Eti bora pesa.
Nini umekosa unaenda kutafuta pesa?
Mi nilikuwa naendea pesa.
Mama, acha nikwambie, huyu mtoto wako ni kiburi yako nayo.
Mimi haki hata ameniua.
Si mama ulinifukuzanga ningefanya nini?
Unaona bado anauliza eti bora
Ameniua.
Ulinifukuza mi kwa
Hebu
pesa.
rafiki yangu.
nyamaza, nyamaza. Unanirusha mdomo unaniambia nini?
Kwanza mimi
Nyamaza haraka. Ananirusha mdomo kama nani?
anataka kunikatia elimu, anasema eti mimi ndio baba mtoto.
Kwani unasingizia huyu?
Ema.
Sasa ni malawama zote nimemwekelea.
Ai, mam.
Iza jo.
Eti hizi ni ujinga.
Iza, iza.
Mi hata mam, mi nimewaacha, mi nimeenda. Juu huyu mtoto wako ameniharibia time.
Sasa angalia, angalia maisha kijana wangu.
Sikuwa na otherwise, ikabidi tu nimwekelee.
Aki naomba msamaha. Naomba msamaha.
Lakini mbona aniharibie time hivi?
Juu sikuwa na otherwise.
Umemharibia time. Lessons zenye angesoma hata rewind aje? Hmm? Wewe umeamua kukati maisha yako kama hutaki kusoma, unaharibia kijana yenyewe kwa nini?
Mi nimemwharibia wapi?
Usi amekuwa hapa tena umemsingizia.
Okay.
Nilikuwa nimesema ninachukua Action ya kwenda mpaka polisi.
We imagine sasa ningeshikwa na mbaba ndiye amekupatia mimba, ingekuwa aje?
Baba yake.
Ni vile mimi sikuwa na
Baba yake.
Baba yake.
otherwise. Sasa unaniambia ni babangu, mimi ulinionyeshanga yeye ni babangu.
Baba yako.
Si makosa ni yako mama, hukunionyesha babangu.
Unajua kama from the word go, from the word go ningekuuliza ni nani ungeniambia.
Mamangu hata kama mliachananga na yeye ungenionyeshanga. Unaweza kuja kama vile tulikutana na yeye hata nikiwa mdogo.
Ungejua je na alikuwa ukiwa mdogo? Alikuwa mdogo. Ulikuwa mdogo.
Sikatai nilikuwa mdogo. Vile nime grow up, si unaweza kuwa unamuonanga mahali.
Hata wewe huko unasikia shame kuendanisha na mbaba.
Mimi
Mtu mzee.
Cheki mama. Mimi hii story nimejitoa.
Hey, Mungu.
Mimi siko hapa tena. Juu hata vitu mliniitia hapa ni za ufala.
Mimi hii mambo inanishtua.
aweenda.
Mimi ni za ufala.
Kwani natutishia si wewe?
Na usinitupie mdomo juu umeniharibia time. Umeniharibia time. Usinitupie pia mdomo.
Kwani uko na masaa? Hata maybe ungepata hii.
Mimi nipate hii mimi.
Sasa unamuombea apate hii na yeye ako na dreams.
Sana soma nini? Masomo hakuna mali inasaidia sahi.
Dream yako kama ilikatika ilikatika.
Mimi nipate hii.
Masomo hakuna mali
Wacha kuishi wengine mabaya.
Hizi ni ufala.
inasaidia sahi.
Mimi nimeenda.
Usikatie wengine ma dreams mbaya mbaya.
Hata asome, hakuna mali masomo inasaidia.
Mimi nimeenda.
Bro, enda tu.
Mimi nimeenda. Hizi ni ufala mmeniitia.
Kijana, I'm sorry, sawa?
Lakini msiniitie vitu za ufala kaa hizi tena. Mimi sitarudi.
On behalf yake nimekuomba msamaha kama mzazi.
Wewe nakuelewa lakini mbona nisingizie?
Nimekuomba msamaha. Huyu nitajua vile nitadeal naye. Na mi sitaki kinyangalika kama hii kwangu.
Haya hapana. Wewe umepata bahati mtu mzuri.
Unasikia wewe?
Si nitaanza tu life.
If I would be a
Hata naweza enda
Hata wewe mtoto uende uchukue, simtaki kwangu.
bad person ningekuwa mtu mbaya.
Ungempiga vibaya sana.
Mtoto ni wangu, siwezi
Huyu ningemuumiza, hata
Enda umchukue.
mtupa.
Uende umchukue, sitaki
ningempoteza kwa hii ulimwengu.
Siwezi tupa mtoto.
laana kwangu. Sitaki laana kwangu kitu. Achukue hadi huyo mtoto aende naye.
Achukue
Siwezi tupa mtoto,
Sasa huyo ni mtoto
mtoto aende.
nitamchukua.
wangu ama ni mjukuu wangu?
Ni sawa.
Huyu ni mtoto wangu.
Bro, enda. Bro, enda.
Nimeenda.
But makosa ni yako, mimi nakulaumu
Taonana. Nikikuhitaji nitakupiga.
Wewe unaenda na wababa wa nini?
hata kwa hii situation yote.
Mbona kutafuta rika ndogo?
Ni mimi nakulaumu huku nionyeshanga wewe ni babangu.
Unajua ningekuwa ni rika ndogo ninge understand, nimwambia acha tulee mtoto akimaliza shule, ukimaliza shule uende uoleke. Sasa hii hapa huyu hata hawezi kuoa.
Atanioa, atanioa.
Atakuoa aje?
Wewe unataka kuolewa kwa babako?
Si makosa ni ya huyu, hakunionyeshanga huyo ni babangu.
Utaoleka aje na baba yako? Damu si ni yako. Utalea aje mtoto huyu? Mtoto hata ni Mungu tu.
Unataka kuolewa kwa babako?
Kwa kimila ufai kuuza na mtoto, hata ni Mungu tu hajakuwa kilema.
Sasa makosa ni yangu ama ni ya baba? Babangu ananijua.
Anakosa aje kukujua?
Acha kuongelesha mama yako vibaya.
Wewe utashindwa na mtoto wako?
Sasa kama ananijua makosa si ni nyinyi nalaumu basi.
Wewe ulienda kumtafuta wa nini?
Nilimtafutia wapi? Mimi sikumtafuta. Mimi ni vile unapatana na mtu anakukatia, naingia box juu sikuwa na adhabu, ulikuwa ushanifukuza.
Mlipatana wapi? Mbaba. Uangalie hata rika.
Lika tu wacha.
Eh?
Ako na miaka ngapi sasa?
Nani?
Huyo babake.
50s.
Ayo huyo babangu akai 50s eh.
50.
Babangu basi.
Akai 50s.
Mchana.
Wewe ndio unajua.
Kwa hivyo huyo si babangu.
Fanya hivi, fanya hivi.
Wewe ndio unajua. Si mimi ndio namjua tangu tupatane.
Enda hivi. Enda ukae huko. Acha niongee na mamako. Enda tu.
Aki mama, mimi sasa nitaangalia.
Enda tu. Enda ukae huko.
Eh? Si dunia tu sasa ipasuke tu niingie tu ndani ifunike. Hii ni mambo gani?
Enda hivyo. Enda ukae na wao huko. Enda huko. Enda hivyo.
Kitu. Kunaenda ngaje hii dunia imegeuka. Sasa tuko kwa dunia inakaa hivi. Utashtuka hata wewe utaoa sister yako ama mtoto wako.
Sister yangu namjua.
Eh? Sasa hii ni mambo gani? Mwanaume mzima.
Wewe.
Mwanaume ako na akili ni huyu ni mtoto wa shule. Huyu si mtoto wa shule.
Mtoto wa shule.
Tutamfanyia nini?
Na walipatana wapi?
Tumchukulie step gani? Walipatana wapi?
Okay, kuna maswali ningependa nikuulize kidogo na nitakuuliza tu. Maybe mimi nimesema thank you whichever time manze. Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Wacha ni create conversation kidogo. Niweze kuongea na mama maswali kidogo tu for the next episode tuone walipatana aje na solution ni gani. Sina lingine. Kama kuna kitu comment, comment hapo chini. Tupatane next time. Bye bye.